Moja ya maswali makubwa na mazito ambayo watu wanajiuliza juu ya vita inayoendelea kati ya Gaza pamoja na Israel, yani Wazayuni na Wafilisti, ni swali zito ambalo ukikaa tu hivi hivi kimya kimya unaweza ukashindwa na usipate jibu, kwamba hawa watu wazee wa Gaza wanapigwa na Israel, wanashambuliwa, wanalipuliwa maeneo yao, lakini bado wanakuwa na uwezo wa kuendeleza au kuwa na mashambulizi na wao juu ya Wazayuni. Yaani kwa kifupi ni kwamba wanakuwa na uwezo wa kuwa na vifaa vya kivita, wanavipata kama kawaida ambavyo tayari vinashambulia hilo eneo la Wazayuni. Hili swali ni gumu sana kwamba wanavitoa wapi hivyo vifaa? Hiyo nguvu na jeuri wanaitoa wapi? Ishu iko hivi, hawa jamaa wanapewa nguvu na Israel wenyewe. Inawezekana usinielewe kwamba nguvu ambayo wanapewa na Israel ni nguvu gani. Hawa Wazayuni wakilipua mabomu yao au wakitega vifaa vyao vya kulipua maeneo ya huko kwa wazee wa Gaza, basi hawa wazee wa Gaza wakikuta hiyo mitego yao mabomu yao wanayachukua. Lakini sio tu mabomu ambayo hayajalipuka bado, lakini pia hata vile vifaa ambavyo vimesha vikilipuka, yale machuma ambayo yanasambaratika wao wanayatengeneza kwa upya, alafu kwenda kufanya mashambulizi juu ya wao Wazayuni. Kwa hii ni mojawapo tekniki ambayo wanaitumia hawa jamaa. Wanatengeneza mabomu ambayo hayajalipuka, yale ambayo hayajalipuka wanayamodify wao kwa ajili ya kutengeneza makombora ya kutosha. Lakini pia hata vifaa vile vya vichuma, vyuma vile ambavyo vinasambaratika baada ya kulipuka, wao wanavitengeneza alafu wanavifanyia reused, yani wanavirecycle upya. Lakini nguvu nyingine ambayo hawa watu wanaipata ni kutoka kwa mataifa ambayo yapo jirani. Yaani kwa sababu haya mataifa mengine mengi ya jirani huwa hayakubaliani kabisa na ishu ya Wazayuni kuwasumbua hawa watu wengine. Yaani kwa kifupi ni kwamba haya mataifa mengine hawataki kabisa ishu ya Wazayuni kuwaruhusu mataifa magharibi kuingia katika huo ukanda, yani Mashariki ya Kati. Wao hawakubaliani kabisa, na ndio maana hii vita Gaza wanapata nguvu kubwa sana kutoka kwenye mataifa mengine, kwa mfano ya Lebanon, lakini pia kuna Syria. Haya mataifa yote yako pamoja na Gaza. Kwa hiyo kupitia mahandaki yao ambayo wametengeneza kwenye mipaka wanapitisha vifaa vyao, yani kupitia Syria kuingia huku Gaza, lakini vile vile kupitia huko huko Syria kuingia huo upande wa Gaza, yani Syria pamoja na Lebanon wana mahandaki yao ambayo wanapitisha vifaa vyao kwenda kutoboa moja kwa moja mpaka Gaza kupitia mahandaki yao. Kwa hiyo ni ngumu sana kuelewa kama haujui. Unaambiwa kama haujui haujui tu. Kwa hiyo nguvu ambayo wanaipata hawa watu ni kubwa sana. Lakini bila kusahau kwamba hawa watu nguvu nyingine ambako wanatoa vifaa vyao kutoka huko Irani. Sasa unaweza ukajiuliza mbona Irani iko mbali sana na ukanda wa Gaza? Yaani ni mbali mno. Ili ufike Gaza basi lazima upite kwanza. Ukitoka Irani basi itakubidi upitie Iraki, kama sio Iraki upite Syria au Lebanon au Jordan au hasa sasa Lebanon na Syria ndio mipaka ambayo ni rahisi sana, kwa sababu ukisema upitie Jordan ndo unatokea huku West Bank, ambako sio rahisi sana pia kupitisha vifaa kwenda katika ukanda wa Gaza, kwa sababu kupitia hapo ni ngumu sana. Kwa lazima wapitie, waingie huko Syria kutoka Irani au wapitie Syria au wapite Iraki alafu waingie huko Syria ndo waweze kusambaza hivyo vifaa vyao kwenda Lebanon, alafu kwenda kupitia huo ukanda wa Gaza, vifaa vinaweza vikaingia kiurahisi sana. Na ndio maana nguvu yao hii hawaipotezi, na ndio maana toka wameanza kushambulia hawa jamaa hawajawahi kusarenda, yani kwamba bwana tayari tumeshakubali hii vita imeisha, basi tutulie, njoni mchukue mnachokitaka, au tufukuzeni basi tuondoke, au vita iishe kwa njia ya amani. Wao na wenyewe hao wazee wa Gaza wanaendelea kufanya mashambulizi na yale ambayo wanafanyiwa wao. Yaani mzayuni akirusha kitu na wenyewe wanajibu vitu. Kwa hiyo ni ngumi kwa ngumi, jiwe kwa jiwe, jino kwa jino. Na kinachoendelea hapo ni kwamba mwisho wa siku Wazayuni wanaanza kupoteza mvuto juu ya hii vita, na ndio maana wanaanza kuomba kama vile ni kwamba hii itokee amani, basi watengeneze kwa amani au vita iishe kwa njia ya amani. Yaani wanaanza kuingiza mpia mpaka haya mataifa ya magharibi kuyaleta katika wa ukanda ili tu waweze kuzungumza vita iweze kuisha. Changamoto kubwa ndo hiyo kwamba sasa wakisema vita imeisha, Kwa hiyo bila kusumbuana na hawa Wafilisti basi inaweza ikawa shida, kwa sababu mataifa mengi ujue mpaka sasa hivi yanapigana na hawa wa Gaza, yani wanapigana na Wafilisti. Ni mataifa mengi sana, tena sio mataifa madogo, mataifa makubwa kabisa ambayo ni mazito, lakini mwisho wa siku yameshazidiwa na Mashariki ya Kati, kwa sababu Mashariki ya Kati naweza nikasema yameshajiunga, yameungana kumtandika Mzayuni na vibaraka vyake. Huwezi kuelewa kirahisi rahisi, na wengi wanashabiki mashabiki mandazi wale wanashabikia tu kwamba basi mwezi wa Zayuni hawawezi kushindwa, yani Wayahudi hawawezi kushindwa kwa sababu ni taifa teule la Mungu. Sawa, ni taifa teule la Mungu, lakini hawa watu ambao unasema ni taifa teule la Mungu wanashabikia na wanasherehekea kabisa sherehe za mashoga, yani sherehe za mapenzi ya jinsia moja katika huko mji wao mkubwa kabisa ambao ni Tel Aviv. Huko wanafanya sherehe na kusherehekea hayo mambo ambayo yanafanyika huko au kukubali na kusapoti ushoga. Kwa hiyo bendera, yani upinde wao ni freshi, yani upinde hawa jamaa ambao mnasema kwamba ni taifa teule la Mungu, wanamkana Mungu, alafu wao wanataka watengeneze vitu vyao ambao wanavikubali wao, na hiki ndo kitu ambacho tunashindwa kukielewa kwamba inakuwaje wa taifa la Mungu au taifa teule la Mungu alafu anafanya vitu vya ajabu ambavyo havikubariki kabisa. Kwa hiyo kama unashabikia kwamba Israel ndio nchi nzuri inatakiwa ishinde mpige Mfilisti, basi wewe unashabikia udini. Yani wewe ina maana unashabikia udini, upo kwenye udini wa Kikristo. Lakini mbaya zaidi ni kwamba hiyo dini ambayo unaishabikia wewe, wale wenzako hawamjui Yesu, hawamtambui kama ni mwana wa Mungu, hawamtambui na hawamuelewi, na hao hao ndio waliomuua huyu ambaye unamwamini wewe. Sasa sijajua kwamba labda Ukristo wako ukoje, kwa sababu ukizungumzia Waislamu wao hawapiganii dini pale, wanapigania nchi yao. Lakini wakati huo huo hata Wazayuni na wenyewe wanasema kwamba wanapigania taifa lao kwa sababu hiyo eneo ni la kwao. Wanasahau kwamba wao ndo wamekaribishwa kabisa katika hiyo eneo. Wamesahau kwamba kipindi kile cha utumwa wao walikuwa na zurura zurura katika mataifa mbalimbali. Hawa jamani, kukumbushe kwamba wamezurura sana, wamekuwa watumwa kwa muda mrefu sana Misri, lakini pia wametumikishwa, wamekuwa watumwa katika nchi ya German na hawakuwa na eneo maalum ambalo ni la kwao, na mpaka mwaka 1947 miaka hiyo basi wakakaribishwa katika taifa la Palestina na mwisho wa siku wakapewa eneo kama Israel. Alafu sasa hivi wamempokonya maeneo mengi sana Mpalestina, yani Mfilisti. Mwisho wa siku amebakiwa na maeneo mawili tu, yani amebakiwa na ukanda wa Gaza na upande wa West Bank. Na upande wa Gaza wanang'ang'ania sana hilo eneo ni kwa sababu lina manufaa makubwa sana katika swala zima la mafuta. Yani huo ukanda unapatikana mafuta kwa wingi sana, lakini pia bila kusahau ndiko kunakopatikana pia sana ishu nzima ya gesi. Kwa hiyo hawa Wazayuni akiangalia hiyo gesi wanachanganyikiwa, na sio Wazayuni tu, lakini kuna taifa la Marekani, wao ndo kabisa, yani wako tayari kukuua, kuwaua taifa zima ili tu wapate wanachokitaka, hawajali kuhusu wewe. Na ndio hiki kinachotokea mpaka sasa hivi kwamba taifa la Marekani liko pale Gaza na liko katika taifa la Israel na mashambulizi yanaendelea, lakini hawa watu wanaendelea kupambana nao vya kutosha. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo nini maoni yako juu ya hii vita inazidi kuendelea na kupamba moto mpaka sasa hivi. Asante, bye bye.